Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC yenye makao makuu yake The Hague nchini Uholanzi imetoa malipo ya fidia kwa waathiriwa katika kesi inayomhusu kamanda wa zamani wa waasi wa Lord's Resistance Army Dominic Ongwen ambaye kwa sasa amefungwa. Ongwen alikuwa kamanda mkuu wa LRA, wanamgambo wa waasi waliokuwa wakiendesha shughuli zao kaskazini mwa Uganda kutoka mwaka 1987 kwa miongo miwili.
Waathirika wa kundi la waasi la LRA lililokuwa linaongozwa na Dominic Ongwen wametunukiwa zaidi ya dola milioni 56 na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Amri hiyo inawahusu watu wapatao 49,772 wakiwemo askari watoto wa zamani na watoto waliozaliwa kutokana na ubakaji na ndoa za kulazimishwa katika kipindi hicho cha vita. Uhalifu uliofanywa kati ya mwaka 2002 na 2005 ulijumuisha uhalifu wa kingono na kijinsia, ambapo Ongwen alihukumiwa kifungo cha miaka 25 jela. Ongwen inadaiwa alitekwa nyara akiwa mtoto na kulazimishwa kujiunga na LRA, lakini akaendelea kuwa mmoja wa viongozi wa kundi hilo maarufu la waasi. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi yake, ombi lake la kuwa anastahili pia kuchukuliwa kama mwathirika wa unyama wa LRA lilikataliwa na mahakama. Uhalifu huo ulifanywa na wapiganaji wake kaskazini mwa Uganda mwanzoni mwa miaka 2000. Chombo maalum kimepewa jukumu na ICC kukusanya fedha zinazohitajika kwa ajili ya fidia hiyo, huku jumuiya ya kimataifa ikiombwa pia kuchangia. Ongwen ambaye kwa sasa anatumikia kifungo nchini Norway kutokana na makosa hayo ya kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, alipatikana na hatia ya makosa 61 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu na ICC mnamo Februari mwaka 2021. Ahimidiwe Olotu, Azam News.